Chama cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana na vyama vingine kama NCCR Mageuzi, Chauma, UDP, wanasema na vyama vingine wanakusudia kufanya maandamano tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu, yaani kesho. Jeshi la polisi, kwa sababu za maandamano zinazodaiwa ni kwamba wanashinikiza bunge kufuta au kurudisha au kutosema, yani kwamba kumshinikiza spika kufuta azimio la bunge la kutokushifanya kazi na CAG Profesa Musa J. Assad, na kwamba kuweka kwenye shughuli za bunge order paper, upokeaji wa taarifa za CAG ikiwa na saini ya Profesa Musa Assad ifikapo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu asubuhi saa 3 kesho. Nataka kuambia hao wanaotangaza maandamano kwa njia ya mtandao au wanaohamasisha kwa njia ya mtandao, wakiingia barabarani kama anavyohamasisha, kama ni kweli, wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa. Narudia, wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa. Sisi tuko tayari muda wote, tuko mazoezi, tunafanya kazi kwa kweli, tunawasubiri kama wapo. Maandamano hayo ni haramu, na shughuli za bunge ziendelee na wananchi waendelee kufanya kazi zao kama kawaida bila wasiwasi. Jeshi la polisi liko kwa ajili yao, watu waendelee na shughuli zao na kufanya kazi kama kawaida. Atakayeingia barabarani, narudia, atakayerudia barabarani akatembea akaandamana, atapigwa, atachakaa, atapigwa, atachakaa. Kwa hiyo nawaonya wale wote wale wanaodai shinikizo wako bungeni. Muhimili wa bunge hauhojiwi nje ya bunge, unahojiwa ndani ya bunge, na wanaohoji wako ndani ya bunge na wanawakilisha wananchi. Hakuna sababu kusema naandamana. Kama wanahoja wazitoe bungeni, watajibiwa na Mheshimiwa Spika. Vinginevyo kwenda nje kusema naandamana ni kuvunja sheria, watakutana na mkono wa serikali. Nasema watapigwa, watachakaa sana. Nawashukuru sana. Kama unavyoona tuna idadi ya askari unaona hapa. Hivi sasa tunavyokwenda, tunakwenda kwenye msako mjini. Unavyoona nguvu unavyoiona hapa ni kuonyesha kwamba tuko kazini na lengo ni kukilia kuhakikisha kwamba sikukuu inakwenda vizuri. Lakini pia nilivyokueleza, watu wanaofikiria wanatishia wakiingia barabarani ndio kipigo chao hicho, watachakaa. Kwa watu wanatembeza kwenye mtandao, wanahamasisha kwa njia ya mtandao, wengine wanasema watasafiri kuja Dodoma kwa ajili ya maandamano, waje. Waje tu. Kabisa, na nyinyi kama waandishi wa habari mtusaidie sikukuu yetu inayokuja ije salama, na nyinyi msherehekee salama, lakini tutakuwa tunakutana mara tunapopata habari mpya mpya, lakini tunaomba, tunashukuru kwa ushirikiano wenu ambao mnatupa, ambao mnatuonyesha, na tunaendelea kufanya kazi na ninyi. Dodoma ni yetu, Dodoma ni yetu zote.